Wao wampendezao. Huko ufalme juu tusikose enzi kuu, daima tutang'aa tufike tu. Penye mahari juu, penye furaha, kule fahari kwao watakaswao. Mwokozi umwimbia nyimbo kwa sauti kuu, kumsifu kazi yao, kumsifu tu. Kwenye furaha hii njoni na nyie, kwa nini mnakaa msikawie? Dhambi hazipo tena, tutapata raha juu, na Yesu tutamwona, tuende tu. Penye furaha hii hucheka pia, Baba atunza wao wampendezao. Uko ufalme juu, tusikose enzi kuu, daima tutang'aa tufike tu.
Tusikose siku. Tazama, ndiye anayenisaidia mimi, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Warudishie adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako, e Bwana mlinzi wangu. E Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uweza wako unifanyie hukumu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia mimi, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Warudishie adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako, e Bwana mlinzi wangu. Ndugu zanguni, tunakaribishwa katika misa hii, ibada ya misa takatifu, na leo ni siku ya Bwana, Pentekoste 9 Utatu 8. Siku ya Bwana ya 9 Pentekoste Utatu 8, na ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi tunamshukuru Mungu sana, wema wake uko mbele zetu daima, uaminifu wake daima umekuwa ukituchunga na kutuongoza. Na leo tunashuhudia Mungu anayetenda katikati yetu ndiye aliyetuwezesha kuiona siku hii njema, na ndiye kwa neema yake mimi na wewe tumekusanyika katika ibada hii ya misa takatifu ya siku ya Bwana Pentekoste 9 Utatu 8. Tunaongozwa na wazo kuu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunafahamu kazi ya kiongozi katika ulimwengu huu duniani ni kuwatoa watu toka mahali kwenda mahali. Watu wanapokuwa na uongozi, basi wanakuwa na matumaini, wako wanaowasimamia safarini mwao, iwe maendeleo, iwe sehemu mbalimbali katika maisha yetu. Anapokuwa kiongozi, tunakuwa na mmoja anayesema munifuate mimi. Katika safari yetu hii ya imani, Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza na anatuongoza toka ndani ya mioyo yetu. Anasema nasi kwa jinsi ya rohoni, na sisi tunamsikiliza yeye, tunamwamini yeye na kumtumainia yeye.
Basi tunapoendelea kama waamini wa kanisa hili takatifu ambamo ndani yake tumo familia ya Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha sisi kuendelea mbele kwa nguvu, kumtazama Mungu wetu kwa namna ya imani, lakini na kumwamini tukimtumainia katika njia zetu zote. Mtu mmoja mmoja aendelee sana kuwa magotini kusihi uwepo wa Roho Mtakatifu, maana bila yeye hatuwezi kujiongoza wenyewe, tutaharibikiwa njiani. Yeye ndiye anayechunga mawazo yetu tukiwa safarini kwa namna ya imani, ndiye anayesema nasi kwa jinsi ya rohoni ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, lakini anatufundisha na kutukemea na kutujulisha kwamba hasa inapohusika kuendelea mbele tunapimwa na yeye kwamba safari yetu ya kusonga mbele haina lawama. Mungu anaitazama na kutubariki katika maisha yetu. Tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tamke kwa pamoja ile amri kuu ya Mungu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Naweka dhambi zangu Mwokozi juu yako, uzichukue zote, ukaniweke huru. E Bwana, unioshe hatia
yangu zote katika
damu yako
mawa yasibaki. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni,
twaungama kwamba
tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu, kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, aufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.